Mbaya.
Si wasichana, ni wateja.
Ni wateja wengine. Anataka kufanya ndio asilipe, anakujaribu akili yako kwanza ndio akuje vile amekuja ndio useme tu sasa wewe sasa kama wewe akulipe na namba ya simu.
Aache sasa.
Sijui kama wewe umekutana na hii.
Mteja huyu anataka amletee huyu. Analipa na namba ya simu.
Akulipe
Hapana, usikule store.
sababu hautaacha the next client ati mnaenda kutafuta sijui room wapi nini, sababu si yeye peke yake ako hapo.
Room tape.
So anataka kukulipa na namba ya simu.
Hapana.
Okay.
Sasa kila unafaa umtekea vizuri, ukishamtekea vizuri, umfunike tawi vizuri, ufanye pedicure kulingana na mazingira yenye unaona iko normal kwa tamaduni zetu za Afrika. Si ndio? Juu mwanamke lazima akuwe na heshima yake.
Na kidogo kabla tujaanza kazi, naona mtu akiingia kinyozi afunge ile nini ya ili anaponyolewa nguo yake isiende na nywele.
Yeah.
Mbona watu wa nini msitoe msitengeneze nini? Huyu client akikuja anaifunga vizuri kama skati hivi ama kama leso hivi, ndio mambo ikuwe mzuri.
Kuna client hata anaweza kuja hata ajifunge kikoi. Kawaida tu, unaelewa. But inamaanisha hivi,
Mbona tusikuwa na hizo aina ya vikoi kwenye saluni zetu?
client anakuja maybe amevaa dress. Mwingine kama tuseme client anaweza kuja kama amevaa trouser yenye mbani sana. So unampea kikoi mzuri, iko clean vizuri, anajifunga vizuri, unampeleka massage room anajifunga poa, anamaliza anakuja anakaa afanye pedicure. So wewe kama beautician, malengo yako ku make sure dada anapata service nzuri ama wife ya someone anapata service nzuri, anabaki na heshima yake na anahudumiwa service nzuri, na end of the day anakuacha kama kila mtu ameridhika na service yako client, na wewe mwenyewe beautician pia ume make sure ume deliver good service kwa huyo client. So usifanye kitu na mkera, kwa sababu client always right, client hakoseani.
Okay.
Kwangu, sijui kwa wengine, but mimi kwangu client hakoseani.
Director, kama tuko kwa seti vizuri, tusikuwe tunaongea na
Hata akinichapa makofi. Kwangu client hata akinichapa makofi,
pande hii. Kamera kwa sababu anaonekana vizuri.
kwangu client hata akinichapa makofi, kwangu mimi top skill. Client akinichapa makofi nainua mikono.
Bora amelipa.
Mbona alipe pesa yake?
Kitu asikose ni
Kulipa. But akinituma wapi? Hata akiniambia babe, top skill kimbia niletee chips, mimi ndio huyo mbio. Bali client wangu lazima mfanye. Na hiyo ndio kazi yenye nafanya. Sina kazi nyingine bwana. Yes. Beauty industry.
So katika kazi yako hii ambayo unaifanya salon, ni nani ushaitamani kama celeb kumfanyia ama mheshimiwa lakini hujawahi fikia, ama ni nani ushaifanyia ambaye ni celeb ama ni kiongozi, kitu kama hiyo?
Yes. Nimetengeneza waselebu wengi, mtho mimi sipendi kutaja taja sana. Juu si vizuri pia brand sababu ya but mtu mwenye nishafanya, watu wenye nishafanya pedicure ni watu wa mtu mwenye nishafanya pedicure mwenye nilisema huyu mtu sijai fikiria kumuona hata second, hata sijai kusema kumfikia mahali pote, na mpaka leo niko nayo kumbukumbu zaidi.
But wape credit tu, wape tu credit. Tujue hata Steve uleta wapi huko.
By the way, hata ni hiyo picture I think niliiweka kwa sitting room yangu kwa sababu hiyo nilishtuka sana. Hata niliitwa juu salon nilikuwa nafanyia kwa hiyo wakati ilikuwa inaitwa Opulence, ilikuwa Ngong Road kitambo sana. Mwenyewe saluni alikuwa anaitwa mama, huyu mama alikuwa anaitwa Marcel. So hiyo saluni ilikuwa ina deal sana na celebrities. Nilifanya kitambo na jamaa anaitwa Ismail, so alikuwa ana deal na waselebu wengi kama Abida, watu kama hao sasa Prezo, watu kama hao. Kitambo sana kabla nikuje sana nianze brand yangu. So mtu nilitengeneza mwenye alinistua sana alikuwa anaitwa Mama Ozuku, anaitwa Mama Ozuku, Nigerian acting movies.
Aya.
Ozuku, Patience Ozuku, yes, yeah. So niliitwa nikaambiwa, Beckham, wewe ndio unaenda kutengeneza huyo actor. Alikuwa Nigeria, anaitwa Patience Ozuku, I think, jina kama hiyo. So nilisikia raha sana. Kwa hiyo wakati nilikuwa myoung, na kitambo sana. So nilisikia raha sana. And then kitu ilinifurahisha zaidi kwake, mimi kwanza nilipanic. Niliona ai, hapana, unajua ile naona huyu mtu nitamfanyia service gani yenye itamfurahisha juu ni mtu anajulikana dunia nzima.
Unajua wakati ukimesi ni hivi.
Yes, yani nashangaa huyu mama anaweza muunda, I think hata nimepanic sana. But nilikuwa namuunda akiongea na mimi kawaida, anafurahia service yangu. Alafu kitu ilinishtua sana ni kumuunda alafu akanipatia soda. Nilifurahia sana. Yes, yani niliona career yangu kuna mahali inaendelea.
Thank you.
Yes, yeah. So hiyo ilinifurahisha sana, but wasanii nimewaunda tofauti tofauti, yeah, different person. Sana sana ni East Africa. Yeah, nimeunda watu Tanzania, nimeunda watu Uganda, nimeunda watu Kenya, yeah, nimeunda watu tofauti. Yeah.
Okay. Tukiendelea.
So kila mtu anastahili akue ye mwenyewe anapata service nzuri, vile nilikuwa nakueleza. Pedicure hiyo ukimaliza, fanya client massage vizuri, tunamsugua mguu, but usitumie kitu inaitwa scraper. Hiyo kitu si mzuri. So beautician yote ako huko na madvice asitumie hiyo, aangalie pia future ya client. Apart from kupea client service, pia wako na life. Na end of the day unamhitaji. Kama kweli wewe ni client unataka kuenda mahali, so client unamneed, so we make sure una deliver good service. Weka fanya service nzuri kwa client. Unaweza kufanya kama unaona mwingine anafanya pedicure maybe na 500, maybe na 700. Wewe jipackage, unaweza fanya pedicure hata ya 1000, unaweza fanya pedicure hata ya 2500, unaweza fanya na pedicure ya 3000, but umejipackage aje? Client yenyewe utamconfuse na nini? Aweze kuona service yake iko bora. So saa hizi pedicure tumetoka kwa hiyo, tulikuwa tunaongelea pedicure, normal pedicure ya kawaida, si ndio? Sasa hii tumeenda kwa spa pedicure. Spa pedicure saa hii tume upgrade, unaona? Sasa hii.
Kanyagia hapo kidogo, my director.